Kilichoko mbele yetu ni uchaguzi mkuu wa kuchagua diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Kila mwanampale mwenye kichwa chake ambaye alikuwa akidhani kura za maoni zinaendelea, kuanzia leo tujue tunafungua kampeni, kura za maoni zimekwisha. Tunarudi kwa kundi moja la CCM kumsapoti Hassani kuwa diwani wa Mpale. Nataka niwaambie, kama kuna mtu anaojua upinzani, mie nishakuwa mpinzani. Pamoja na familia yangu kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, kusomeshwa na Chama cha Mapinduzi, nishakuwa mpinzani kweli kweli. Na ndani ya mkoa huu hakuna kijana mpinzani kama mie.
Hayo yamesemwa na mgeni rasmi Swahibu Jumaa Mwanyoka, mjumbe wa kamati ya siasa CCM mkoa wa Tanga, wakati wa uzinduzi wa kampeni za chama hicho kwenye kata ya Mpale wilayani Korogwe.
Sumu haionjwi vijana wenzangu. Kama kuna huyo mpinzani ambaye yupo hapa, mwambieni asubiri tujadili maendeleo ya Mpale. Atushauri, aje amshauri Hassani vizuri kujadili mustakabali wa wanampale. Kwa nini tumekuja kwenu leo? Sisi Chama cha Mapinduzi tuna ilani hii ambayo tunakuja kuinadi kwenu. Kwenye ilani hii imeelezea ujenzi wa barabara ya kutoka Korogwe Dindira ambayo itapita hapa kwenu. Tumekuja kuwaambia wanampale, changamkieni fursa kipindi cha ujenzi wa barabara hii. Mnataka kuwachagua madiwani ambao au kuwashabikia ambao wenyewe hata ilani hawana. Hawana ilani inayoongoza. Maana ya ilani ni kitu ambacho kinakuongoza kuhusu mustakabali wa miaka 5 katika maeneo mnayotumikia. Ndugu zangu wanampale, nataka niwakumbushe, huyu Hassani akiwa diwani anakwenda kuzungumzia mustakabali wa vijana wa Mpale. Pale halmashauri kunapatikana 4% ya vijana. Ni majibu ya Hassani namna gani 4% ya vijana wa Mpale inapatikana.
Mwanyoka aliongeza kuwa atashirikiana na mgombea wa udiwani wa kata hiyo Hassan Saleh Mbwana pamoja na mbunge wa jimbo hilo Advocate Timotheo Mnzava na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kata ya Mpale inapiga hatua kubwa za maendeleo.
Lakini wapo watu wanaosema Hassani ni bubu, atasema nini huko halmashauri? Nataka niwaambie, Hassani hana maneno yake, ana maneno ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma tena Biblia Yeremia 6, wakati Mwenyezi Mungu anampa utume Nabii Yeremia, nabii akasema mimi mdogo. Mungu akasema nitatia maneno kwenye kinywa chako akaseme kwa niaba yangu. CCM oye! CCM imetia maneno kwenye kinywa cha Hassani akasema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Mpale. CCM imetia maneno kwenye kinywa cha Mnzava akasema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, sio maneno yake. CCM imetia maneno kwenye kinywa cha Daktari Samia Suluhu Hassan akasema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naombeni msiwe na mashaka na Hassani. Mimi namjua uwezo wake, namjua busara zake, namjua unyenyekevu wake. Tukimuunga mkono, mimi nitamshika mkono pale pagumu nitapita naye, kwa sababu Mpale na historia napo ni nyumbani kwetu. Kwa wasije watu wakawadanganya hapa kwa
Kwa upande wake Alan Makako ambaye alipata nafasi ya kugombea nafasi ya udiwani kupitia CCM lakini kura hazikutosha, amekishukuru chama hicho kwa imani iliyoonyesha kwake wakati wa mchujo.
Nichukue fursa hii kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini miongoni mwa watiania na ambao walipata nafasi ya kuteuliwa na chama chetu cha Mapinduzi ni pamoja na mimi. Kwa hiyo kwa unyenyekevu kabisa nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini, kwa kunipa nafasi hiyo. Kwa waumini tunakumbuka kitabu cha Samueli wa kwanza kwamba kuna habari ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Baada ya ndugu zake Samueli kutumwa kwa ajili ya kwenda kumtawaza mfalme, alivyofika wale ndugu walikuwepo pale wakaitwa. Walivyoitwa Samueli akaambiwa na Yese, watoto wangu hawa hapa. Samueli akasogea kwa ajili ya kuwapaka mafuta ili amtawaze mmoja awe mfalme. Lakini cha kushangaza wale ndugu walikuwa ni majabali waliokubalika, lakini Samueli roho wa Mungu akamwingia akaambia hayuko hapo. CCM oye! Kwa nini nayasema haya? Nayasema haya kwa dhati kwamba mchakato ule ulivyoanza tuliteuliwa watu watatu. Ndugu Hasani Salehe Mbwana hakuwemo, lakini baadaye alikuja nyuma.
Sasa nafananisha jambo hilo na lile ambalo limetokea katika kitabu cha Samueli wa kwanza. CCM oye!
Makako aliwataka wafuasi wake wote waungane sasa kumuunga mkono Hassan Saleh Mbwana, Advocate Mzava na Daktari Samia Suluhu Hassan ili kuendelea kuleta maendeleo katika kata hiyo.
Kumalizika, aliyeteuliwa ni ndugu yetu Hassan Salehe Mbwana, CCM oye! Kwa hiyo nasimama mbele yenu kwa niaba ya watiania wote tuliotia nia kwenye nafasi ya udiwani, hata kama hawapo, kwamba makundi yote ya Shemakao, makundi yote ya Dafa, makundi yote ya Milaji yule mwingine na makundi ya mimi, sasa hivi limebaki kundi moja. Tumevunja hayo makundi, kundi ni moja, ni la CCM.
Mwisho, mgombea udiwani kata ya Mpale Hassan Saleh Mbwana alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi kueleza mipango yake ya maendeleo kwa wananchi wa kata hiyo.
Kwa nini tumemwambia chagua CCM? Kwa nini tumemwambia mchague ni Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa nini tumemwambia mchagueni Timotheo Paulo Mzava kwa mbunge wa Korogwe Vijijini? Kwa nini namwambia na mimi mchague mimi niwe diwani wa kata ya Mpale? Ndugu zangu, naomba mnielewe, naomba msikilize. Daktari Samia Suluhu Hassan ana mapenzi mazuri na nchi yetu. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli ana neema nzuri kwa Watanzania. Ameleta huduma nyingi. Tunapokwenda kwenye sekta ya afya, Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta huduma bure kwa mama wajawazito, watoto, watu wenye ulemavu na wazee. Na gharama zote za matibabu yanakwenda kubebwa na bima ya afya ya taifa. Huyo ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Nchi yote tunaweza kupata mambo hayo. Huyo ni mwanamama mwenye utu, mwanamama mwenye upendo. Kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ndani ya siku 100 anakwenda kuandaa na ameshatenga bilioni 200. Bilioni 200 hii ni kwa ajili ya kukuza mitaji kwa wafanya biashara wadogo wadogo, wakiwemo bodaboda, mama ntilie, waendesha bajaji. Huyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Bali na hapo, ndugu zangu, anakwenda kutoa huduma bure kwa yale magonjwa yalikuwa yasiyotibika, magonjwa ya figo, ugonjwa wa moyo, mishipa ya fahamu, yote yanakwenda kutumika bure ndani ya siku 100. Huyo ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Vivyo hivyo ndugu zangu, mnaposema mchagueni Timotheo Paulo Mzava, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Paulo Mzava amefanya mambo mengi sana kwenye kata yetu. Ashaleta mifuko 50 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi ya Mpale. Juzi hapa mifuko 50 ya simenti imeingia. Nani kama Mzava? Mbali na hayo, vijiji vyote vya kata ya Mpale, vijiji vyote vinne, Timotheo Mzava amepeleka bati Mali kwenye zahanati, amepeleka bati Manolo, kote tayari vijiji vyote, Tewe kole kote kule amepeleka kila kitu kwenye vijiji vyote vinne. Nani kama Mzava? Ndugu zangu, nataka nimehakikishie na kunithibitisha. Mimi ni kijana wenu, mmenilea. Nitahakikisha mradi wa kituo cha afya unakwenda kukamilika ndani ya muda mchache baada ya kumchagua.